Na magari ya uchukuzi wa umma yatarejelea kubeba idadi ya kawaida ya abiria kuanzia Jumatatu wiki ijayo. Katibu mwandamizi wa uchukuzi Chris Obure amesema maamuzi hayo yaliafikiwa baada ya majadiliano baina ya wizara na wahudumu wa matatu. Wizara hiyo inatarajiwa kutia saini mkataba wa maelewano baina yake na wahudumu hao utakaohakikisha wanamakinikia kanuni za kuzuia maambukizi wakati wanarejelea kubeba idadi ya kawaida ya abiria.
Itakuwa ni afueni kwa wahudumu wa matatu baada ya serikali kutangaza nia ya kukubali matatu kurejelea kubeba idadi ya kawaida ya abiria kuanzia wiki ijayo.
We have to live with this corona, and how we live with it is how best we are going to open up our economy.
Akizungumza baada ya mkutano na wadau katika sekta ya uchukuzi wa umma, katibu mwandamizi wa uchukuzi Chris Obure alisema sekta ya uchukuzi wa umma ndiyo iliathirika zaidi na maagizo ya kudhibiti msambao wa COVID-19, na hivyo hatua hiyo itawasaidia kurejelea hali ya kawaida ya biashara.
We're asking citizens to take personal responsibility in this matter, and we're asking the SACCO managers, the industry to regulate itself.
Haya yanajiri huku wizara hiyo ikiratibu kanuni kali za kuhakikisha msambao wa COVID-19 unadhibitiwa wakati wa usafiri chini ya maagizo mapya, na watakao kaidi kanuni hizo watachukuliwa hatua kali.
That there is COVID-19 and the new variant is extremely dangerous. So as an industry, we have decided to comply fully.
Input for non-compliance is going to be stiff, and I don't think there is any SACCO or company that is going to allow to close shop. So we are not only going to open for business, but we are also going to look at the safety of our passengers.
Baadhi ya kanuni hizo mpya ni pamoja na abiria wote kuvaa barakoa na kutumia kiyeyuzi na kupimwa joto kila wanapoabiri. Matatu zote kuwa na sehemu za kutosha za kupitishia hewa safi, kuharamishwa kwa uchuuzi na mahubiri kwenye magari ya uchukuzi wa umma, wahudumu kujiepusha na kusimama simama ovyo kwenye safari zao, na wahudumu kuhakikisha wanapulizia dawa magari yao kabla ya kubeba abiria. Huku sekta ya uchukuzi ikiwa mojawapo ya sekta ambayo visa vya maambukizi vya janga la COVID-19 vimeshuhudiwa kwa kiwango cha juu zaidi, kufunguliwa na kuwekwa kwa maagizo mpya na wizara hiyo itakuwa ni afueni ndiyo, lakini sasa macho yote yatakuwa kwa wizara ya uchukuzi jinsi itakavyochukua hatua kali kwa baadhi ya wale ambao watakiuka agizo hilo. Timothy Kipnusu, Darubini.